Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakupa roho ya shauri. Roho ya shauri ni mwongozo wa Mungu unaomwelekeza mtu kuchukua hatua sahihi na kufanya maamuzi yanayolingana na mapenzi ya Mungu. Roho ya shauri. Roho ya shauri ni mwongozo wa kimungu unaopelekea wewe kusimama na kufanya makusudi ya Mungu au mapenzi ya Mungu. Na wiki iliyopita mwalimu alitufundisha kama unataka kufanikiwa, kama unataka kumwona Mungu, lazima uwe aligned. Yaani maisha yako, maono yako, mipango yako iendane na kusudi la Bwana. Maana kwenye kusudi la Bwana ndo kuna package ya baraka, ya resources, ya milango na malango yatakao kupeleka kwenye hatua nyingine, kwenye makusudi ya Bwana. Yaani siku ambayo umesimama kwenye kusudi la Bwana, mambo yana. Sasa huwezi kusimama kwenye kusudi la Bwana kama hauna roho ya shauri. Maana inakushauri, inakuongoza, inakuelekeza kuchukua hatua stahiki ambazo zitagusa mbingu, zitagusa mbingu, ili milango ya mbinguni ifunguke, ili jopo la mbinguni litikisike, ili malaika wa Bwana waachiliwe, wawe dispatched, wakupiganie kwenye maisha yako, wakufungulie milango iliyofungwa. Watu leo wanahangaika sana kwenye maisha yao, milango imefungwa, wanateswa nyumbani, yani hawaonekani ni watu wa maana. Ni kwa sababu huna roho ya shauri. Huna roho ya shauri. Roho ya shauri ikiwa juu yako, wale wanaopingana na wewe watakutafuta. Mimi nakwambia watakutafuta. Hautawekwa kuwa kama kanyaboya tu hivi, ni watu mtu wa kukanyagwa, tunadharauliwa. Yaani watoto wewe unakuta huko nyumbani watoto wako wana heshima kuliko wewe. Get the Holy Spirit. Ona mambo yanabadilika. Pata Roho Mtakatifu. Hakuna mtu atakaye kuignore na kuambia hakuna. Ndio maana Yusufu alipokuwa kwa Farao, kwenye nyumba ya Farao, alikuwa noticed. Alionekana kwamba huyu sio mtu wa kawaida, ameuzwa kama mtumwa, maana amepelekwa kama mtumwa, si ndio? Maana ndugu zake walimuuza. Kwa hiyo akabebwa na wale waliokununua watumwa. Lakini alipotua kwenye nyumba ya Farao, inasema kila kitu alichokuwa anakikamata kinaendelea. Roho ya Bwana. Mtu mwingine Yakobo alipoenda kwa mjomba wake, tunasikia story yake ile, kila alichokuwa anakifanya mpaka yule mjomba wake Labani akajua kwamba huyu dogo huyu ana mambo tofauti. Hakuafford kumweka pembeni. Uwe na Roho Mtakatifu.